Kila dakika unaposimama katika eneo hili, unapata nafasi ya kutazama ndovu katika msitu wa Tsavo. Lakini kulingana na wanamazingira, hali hii huenda ikawa tofauti miaka 10 ijayo iwapo serikali haitabuni suluhisho la kukabiliana na majangili wanaowinda wanyamapori. Ni hali ambayo sasa imepelekea wakuu wa shirika la kulinda wanyamapori kufanya matembezi katika mbuga tofauti nchini ili kuwapa motisha walinzi.
Failure is not an option for us in KWS.
Shirika hilo limebuni kundi maalum ya maafisa 121 kutoka katika idara tofauti za usalama ambao watakabiliana na majangili hao. Maafisa hao ambao wamekuwa wakifanya mazoezi maalum katika chuo cha mafunzo cha Manyani watapelekwa katika maeneo ambayo yameathirika kama vile Isiolo, Narok na mbuga ya Tsavo.
This week in the entire Tsavo ecosystem, we never lost an elephant as it has previously.
Kulingana na takwimu, Kenya ilipoteza ndovu 389 na vifaru 29 mwaka uliopita, huku idadi ya ndovu waliouawa nchini mwaka huu kati ya mwezi wa Januari na Agosti ikiwa ndovu 190 na vifaru 34.
If people stop using rhino horn or believing rhino horn is medicine, if they stop believing rhino horn gives you more energy, then the demand will go down, the prices will crash, and the level of illegal killing will go down.
Mwezi wa Januari, taifa nzima ilishangazwa baada ya ndovu 11 kupatikana wameuawa katika mbuga ya Tsavo. Kwa sasa wito ni kwa Wakenya kujiunga kwenye vita dhidi ya uwindaji haramu. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.